Mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 walifika vijana fulani ambao walikuja kama wateja dukani kwangu. Wakasema kwamba wanahitaji bati. Nikawaelekeza sehemu ziliko bati, wakachagua. Baada ya kuchagua zile bati tukapambana na bei, tukakubaliana. Wakaomba kwamba wanaomba namba ya simu pamoja na account. Waka deposit hela, alafu watakuja kuchukua mzigo wao. Nikakubali, wakachukua namba ya simu pamoja na account, wakaondoka. Kama baada ya lisali moja na nusu, yule mteja, mimi nasema alikuwa, yani kwangu mimi niona ni mteja, akanipigia simu akasema kwamba anaweka hela alafu atanielekeza ni nani atakayekuja kuchukua mzigo. Kweli akanirushia ile slip ya benki na akanipigia akaniambia, angalia receipt umeiona? Nimeona. Basi nitatuma mtu aje achukue mzigo. Mimi ile receipt kwa kweli niliangalia nikaona yani imekamilika. Hela, yani mihuri, nini sahihi, nini hivyo. Nikaamini kwa sababu mara nyingi pia tunaweka tunapokea slip za namna ile. Basi nimekaa kama nusu saa, akanitumia namba ya gari itakayobeba mzigo na namba ya simu ya dereva atakayebeba ule mzigo. Dereva kweli akaja, ni kijana ambaye namfahamu, huyo dereva wa Town Ice, tukampakilia ule mzigo. Lakini yule mteja tulimjulisha kwamba haujatuma hela ya wapakiaji, maana ule mzigo ulikuwa ni mkubwa, ni bando 34 na misumari kilo 120. Kwa hiyo kidogo ulikuwa ni mzigo mzito, lazima tuhitaji nguvu ya vijana wa kupakia.
Ambapo mzigo thamani yake ilikuwa ni kiasi gani?
Milioni 14,600,000. Basi nikampigia simu, akasema sawa, ni shilingi ngapi? 30,000. Akasema basi nipe lipa namba, sitoweza tena kwenda kuweka ile hela benki. Nikampa lipa namba, akalipa, akarusha kweli kwenye lipa namba. Tukaona kweli 30,000 ile kabisa ilikuwa ni hela, na nilitoa nikawalipa wale vijana. Bati zikapakiliwa, katoa risiti, wakaondoka. Wameondoka, mekaa sasa. Kesho yake mimi nataka sasa kwenda kutoa hela, nakuta benki hakuna hela. Wakati ni jana tu nimetoka kuuza ule mzigo mkubwa namna ile. Basi fuatilia, nikakimbia benki kwenda kuomba msaada watambue ile slip. Wakasema ile haikuwa risiti halali. Kwa maana hiyo nimeshatapeliwa. Nilikimbia mpaka TRA kwa sababu pia niliwaandikia risiti kwa kutumia TIN number. Nikakimbia TRA kuomba msaada. TRA wakaangalia jina walilokuwa wametumia. Yaani seme walinitajia jina la Thomas Joseph Kundi ndo linalokuja kwenye ile TIN number. Tumeenda TRA kufuatilia ile TIN number, hata sio ile Thomas tena, ni mtu mwingine, ni partnership, si wako Arusha hivyo. Basi na TRA nako nikapata jibu kwamba tayari nimetapeliwa. Nikaanza kuhangaika, nikakimbia polisi Singida, nikatoa taarifa, nikafungua kesi. Nashukuru walinipokea vizuri, wakanipa ushirikiano. Tukaanza sasa kutafuta ile namba ya simu. Lakini pia tukamtafuta dereva aliyebeba ule mzigo kutoka hapa dukani, kwa kuwa ni kijana ambaye tulikuwa tunamfahamu. Tukampata ule kijana, akahojiwa. Akasema yeye alikodiwa na wale vijana au wale wateja waliokuja kwangu kwamba ule mzigo unaenda Nduguti au Mkalama. Lakini baada ya kupakia ule mzigo ameondoka, amepita mzani ya Singida, sehemu moja inaitwa Manga. Akapigiwa simu na wale wateja walionunua kwangu kwamba umefika sehemu gani, alivyoelekeza kwamba mimi nimefika sehemu fulani, akaambiwa subiri, subiri hapo. Muda mfupi wamefika, wakamfikia yule dereva. Wakamwambia bosi wetu amesema huu mzigo ni mkubwa, hautaenda na hii gari, kuna mzigo mwingine, kwa hiyo tunatafuta gari nyingine kubwa kwa ajili ya kubeba wote. Wakataka ashushe pale Manga, ila yule dereva akakataa. Akasema mimi siwezi nikashusha hapa kwa sababu Nitaonekana mimi nafanya biashara ya kuvusha mzigo mzani ili gari iweze kupita. Basi wakawa wamerudi, wakarudi tena njia ya Singida, wakafika sehemu Sheli, wakashusha ule mzigo. Wameshusha ule mzigo, dereva hakujua kilichoendelea. Basi pale moja kwa moja kupitia yule dereva nikajua tayari nimeshatapeliwa. Baada ya kufika pale polisi, tukaanza kuhangaika huku na kule, track simu zile ilizimiwa Babati. Basi nikapata msaada wa mtu mmoja akaniambia, njoo nikuambie na mimi nimeibiwa na nimeibiwa staili kama ya kwako.
Mfanyabiashara mwenzako,
Ndio, wa Arusha. Nikachukua polisi, nikachukua gari na watu wa kunisaidia na dereva, tukaondoka kwenda Arusha. Tumefika Arusha tukakuta yule kapigwa, yani katapeliwa kama nilivyotapeliwa mimi, lakini wale waliomtapeli tena ni watu wengine, ni tofauti na aliyekuwa anaonekana kwenye CCTV kwangu, kwa sababu tulichukua picha kutoka huku dukani namna anavyoonekana.
lakini mfumo ni ule ule.
Mfumo ni ule ule. Kumbe wamegawanyika. Fika tena Arusha tukakuta sio wenyewe, tukapewa tena taarifa wale watu wameonekana Moshi. Tukaenda Moshi. Moshi hakuna, Rombo. Tukaenda mpaka Rombo. Kufika Rombo tunashukuru tulifika kituo cha polisi mkuu Rombo wilayani pale, walitupokea wakatupa ushirikiano, na kweli muda mfupi yule mtu alikuwa anatafutwa akawa ameshakamatwa, akakamatwa. Lakini kule Rombo alikamatwa kwa kosa lingine sio la kwetu. Sisi tunafika, sisi tulikuwa ni watano kwa kesi, yani na wale nao walitapeliwa kama sisi. Basi tumekaa pale wakati tunahangaika sasa kwamba yule mtuhumiwa tuweze kuja naye, akajitokeza tena kijana mwingine ambaye alifika pale Rombo kwa ajili ya kumdhamini yule ambaye amekamatwa aliyefika kwangu. Alivyofika yule akawekwa chini ya ulinzi kuchunguzwa, kumbe ndo aliyegushi ile risiti ya benki na ndiye aliyeongoza ule mzigo kwenda kuufanyia mauzo, ambako alikiri ni kweli na ule mzigo ameuuza Babati. Basi tukaambiwa kule Rombo sasa, wakasema huyu aliyekamatwa kwa mara ya kwanza aliyefika kwangu hawezi kuachiliwa, anabaki pale, tuondoke na huyu akatuonyesha alikouza ule mzigo wetu. Tukaondoka tena kutoka Rombo tukaja mpaka Babati. Tumefika Babati pale tukaripoti, tukaomba pia na tuongezewe nguvu jeshi la polisi. Tukapewa askari mmoja, tukaanza kuzunguka mtaani kumtafuta sasa yule aliyeuziwa ule mzigo wangu. Mungu saidia, tuka tumempata. Tukampata kwanza mmoja. Yule mtuhumiwa wetu akakiri akasema ni kweli mimi nilimuuzia huyu. Basi yule baba alileta ubishi, alikataa mpaka kwenda kusearch kwenye kamera yake, lakini mpaka tunaenda kusearch yule mtuhumiwa ndo alitoa ushirikiano kwamba tulifanya biashara ofisini kwake na pale kuna CCTV kamera. Twendeni tukapekue kama anakataa. Tumeenda kweli, polisi nilokuwa nao wa Babati na wa Singida wakaenda wakapekua, kweli wale vijana wakaonekana. Akaulizwa bado unaendelea kukataa? Akasema basi nimekubali, naomba tukae chini tuyamalize. Tukamwambia hapana, tunachokihitaji tunaomba kwanza utuonyeshe bati zilipo, ulizipeleka wapi? Akasema mimi zile bati nimeuza. Akataja watu wawili. Kweli kuhangaika huku na kule, tukampata mtuhumiwa wa kwanza ambaye aliuzwa bando 18 na mwingine ambayo zingine zilikuwa zimeshaezekwa. Basi tukawa tumepata ule mzigo, lakini sasa yani baada ya kupata tulipata kama purukushani kwamba tumeukuta ule mzigo kwenye gari. Yule mwenye mzigo yule ambaye tumemkamata hataki ile gari pamoja na kile kielelezo kiende polisi. Niliomba msaada, nikapewa msaada Babati, ndio.
Hapo ni Babati.
OCD wa Babati akamrisha gari na kielelezo kiende polisi, lakini hawakufanya vile. Wale watu hawakufanya. Sijui kulikuwa kuna nini. Tukavumilia siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya leo ni siku ya tano niko Singida nilikuwa Babati ninahangaika. Tumefikia mwisho sasa, nimechoka. Nikaona basi bora niondoke na watuhumiwa kama walivyotaka, kwamba tuondoke na watuhumiwa, lakini kielelezo kimebaki ikiwa ni gari pamoja na ule mzigo. Kwa kweli inaumiza sana. Mimi kama mimi ambaye nimeumizwa na hili tukio, mimi na Naona jeshi la polisi Babati hawajanitendea haki kabisa. Hawajanitendea haki, nimepiga kelele, nimepiga simu kila mahali naomba msaada, lakini ikashindikana.
Kimsingi malalamiko ya mteja wangu ni namna ambavyo jeshi la polisi mkoa wa Manyara Babati walivyompokea na kushughulika naye mpaka hatua hii. Tunavyozungumza, vielelezo vya aina mbili, kwa maana gari ambalo limekamatwa na vifaa vinavyodhaniwa kuwa ndivyo ambavyo vimeibwa kutoka kwenye duka la mteja wangu pamoja na mabati yenyewe viko mjini Babati, lakini kesi ya msingi iko mjini Singida ambako ilifunguliwa katika kituo kikuu cha polisi. Sasa imechukua muda mrefu sana, mabishano ambayo nadhani hayakuwa na sababu yoyote ya msingi kuweza kuwasafirisha wale watuhumiwa, kwa sababu walikamatwa Babati wakiwa na vielelezo, lakini imechukua muda kuweza kufanya maamuzi ya kuwaleta Singida ambako kimsingi ndio tuhuma zao zinapowakabili, na hii inasababisha malalamiko kwa mteja wangu kwa sababu anaona kama haki haitendeki, na kama ambavyo ilivyo kawaida ni kwamba haki ni lazima ionekane kwanza ikitendeka, ionekane alafu ndio baadaye itendeke. Sasa wito wangu tu kwa jeshi la polisi waongeze weledi kwenye kushughulika na tuhuma hizi ambazo wananchi wanazipeleka, na waone kabisa kwamba polisi ni sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko yao ambayo yanaweza yakashughulikiwa. Lakini vinginevyo tunatoa pongezi kwa jeshi la polisi mkoa wa Singida kwa namna ambavyo wamempokea mteja wangu na mpaka sasa hivi wanafanyia kazi malalamiko yake, kwa maana watuhumiwa wako kituoni na taratibu zingine za kipolisi zinaendelea, ikiwemo kuangalia namna gani ya kuweza kwenda kuchukua kile kielelezo au vile vielelezo ambavyo vimeachwa mjini Babati. Tunaamini kabisa chini ya uongozi wa IGP Camillus Wambura na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Kingai, swala hili litashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria za nchi na kila mtu apate haki yake kwa kadri ambavyo sheria zinaruhusu. Mpaka sasa hivi wanashikiliwa watuhumiwa wa nne hapa katika kituo kikuu cha polisi Singida, lakini kuna mtuhumiwa mmoja anashikiliwa wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro kwa sababu pia kuna tuhuma zingine za kiuhalifu zinamkabili wilayani Rombo. Na kwa mujibu wa maelezo ambayo tumepewa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Singida ni kwamba pindi ambapo wilaya ya Rombo watakamilisha taratibu zao kwa tuhuma ambazo yule mtuhumiwa anakabiliana nazo, basi watamkabidhi kwa jeshi la polisi mkoa wa Singida ili pia aweze kukabiliana na tuhuma ambazo zimeelekezwa kwake.
Huyu ambaye amefanyiwa hili tukio ni dada yangu kabisa, yani akitoka yeye afu ndo mimi. Kwa kweli hiyo siku anagundua hili swala, nilikuwa naye tena, nilikuwa naye tu ofisini kwake hapa, nilikuwa nimekuja kumtembelea. Basi baada ya kufika kusema kwamba bwana, mbona hii slip unaambiwa sio sawa, haipo. Nikamwambia utakuwa umepigwa. Akasema nimepigwa? Nikamwambia eh. Kwa nini? Nikamwambia kuna mtu Arusha ambako tunanunua mzigo alinitumia risiti ya hivi kwamba naye kaibiwa, tukio linafanana la kwako, lakini ngoja niende nikafate simu nitakuonyesha. Kwa hiyo basi sikurudi kwa kweli. Baada ya siku mbili ndo ananiambia unajua kweli nilipigwa. Kaambia eh. Kwa hiyo basi nikampa ushirikiano japo yani kwa kweli alikuwa yani ni kulia kufanyaje nini, yani alikuwa na pressure kwa kweli, kwa sababu ndugu yangu huwaga na pressure, lakini Mungu ni mwema, amefuatilia, jeshi la polisi limemsaidia Singida mpaka usiku anahangaika naye kwa ajili ya kibali kwa ajili ya kwenda Arusha, lakini nashukuru Mungu alienda kote alikoenda, nashukuru Mungu amerudi tena hapa Singida. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi Singida waangalie kwa kweli, hili wimbi la wizi ni kubwa sana, yani kubwa sana. Sisi wafanyabiashara unatapeliwa na una pa kwenda. Huyu ameweza leo kufuatilia hao watu, je, wale ambao hawawezi kufuatilia inakuwaje?